Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii na kusimama mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kimetendeka ni kuregeshewa, na that is my message. Na Apostle Katana, Mungu akubariki, umeconfirm my message, na hilo andiko sitakosa kulihepa kulisoma kwa sababu limesomwa. Sikulipata hapa, nimepata ujumbe nilipoambiwa nitahubiri. That was confirmation kwangu, kuna mtu hapa anahitaji arudishiwe. Alinyang'anywa, alidhulumiwa, alidanganywa, akadhulumiwa, akatiwa mimba, akaachwa, akaja kwa Yesu. Yesu akamkubali. Kijana aliyemtia mimba hayupo, hawajuani, analea mtoto kwa shida, wazazi hawamsaidii. Kuna kurudishiwa. Halo, nasema kuna kurudishiwa heshima, sifa, harusi kama ile ya jana. Ipo nafasi ya kurudishiwa aliyenyang'anywa pesa zake, kiwanja chake, kesi ikapitishwa, hakimu akatoa hukumu ya kukuonea na adui yako, maana ana nguvu kukuliko, ukanyang'anywa. Yuko Mungu anaweza rudisha, ukatolewa kwa mkao wa heshima, kama vile yule mtoto wa Jonathan aliyetolewa ikulu na akapelekwa mtaa wa Ledobari, mtaa wa mabanda, akawekwa huko na watu wakasahau. Siku ilifika, tarehe ilifika, na Mungu akataka huyo kijana, japo ni kilema na watu wanamjua kwamba yeye ni kilema, hata akiuliziwa twataka kuoa, ataambiwa na mtoto huyo. Kila akiambiwa umechumbia huyo huyo, alijulikana na wavulana watatu kwa usiku mmoja, sifa yako ni mbaya. Nimekuja kuongea, yuko Mungu anayerudisha yaliyopotea, aibu iliyopo akaiondoa na akaifuta na akarejesha heshima. Na nimekuja kusimama kwenye madhabahu hii kumsaidia mtu ambaye alidhulumiwa na mashetani wakamdhulumu, na hivi yuko hali yeye mwenyewe anajijua, anaogopa kuambia watu. Yuko Jehova anayerudisha. Hey, haleluya! Nikatafakari kwa undani. Jana nilikuwa natafakari qualification za msichana aolewe kwa heshima. Kwa heshima ni awe ni bikira. Wacheni kizazi tu cha mtandao. Qualification si ujipige picha hati huku umejipanua. The real qualification ili aolewe. Hebu nipe andiko hapo. Esther chapter 2 verse 2. Kuna mtu atake msaidie. Fungua moyo wako leo. Kuna huo upako. Kama tumerudishiwa, aibu ikaondolewa, aibu ikaondolewa, aibu ikafutwa, ikafutika, kukawa na heshima. Kwani mimi ni nani hata niwe na msafara ambao kuna mapolisi wanaondoa magari? Kwani mimi ni nani? Na uzao wangu ni nini? Na wewe kwa nini usitendewe? Leo hii nataka nikuambukize upako wa kurudishiwa. Pastor Gideon, usome hapa. Pengine tambua mimi nasoma Biblia Taveta. Soma hapa. Inasemaje?
Basi watumishi wa mfalme waliomhudumia walimwambia, mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri,
Wasichana tena.
naye mfalme aweke wasimamizi katika mikoa yote ya ufalme wake, ili awakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Susa, mji mkuu, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai, msimamizi wa nyumba ya mfalme, Mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso.
Sasa kajisomee mwenyewe polepole. Kulikuwa na wamama wanaojua huyu ni bikira na huyu ni mlango wazi. Walikuwa wako wamama wanaojua na the qualification ili aolewe na mfalme Ahasuero, msichana awe bikira. Huyu wangu ana mtoto wa miaka 8. Kwani ni nani Mungu huyu awezaye tenda matendo ya ajabu? Kwani ni nani? Jehova akurudishie leo mlango uliofungwa leo ufunguke. Mashetani waliokukusudia mabaya, Bwana asimame na apigane vita kwa ajili yako. Na nina ujumbe huu na nitauhubiri mwezi huu wa 7, kumtafuta mtu hatesekaye. Alinyang'anywa, vikaliwa, vikaenda. Lazima ibilisi atapike kile alichokimeza, lazima akitapike. Nasema leo, yeah, hallelujah. I am a living testimony. Siongezi porojo. Mimi ndimi nilikufa na nikafufuka. Kama huamini ni wewe, aliyekufa ni mimi. Kwa hivyo haina ubishi. Ninajua uchungu wa mauti, ninajua mahali nilipopitia, ninajua. This is a living testimony. Daktari niliketi naye nikamuuliza, unasemaje bwana daktari? Akasema lazima afanyiwe sijui dialysis, maana figo zimegoma, hawezi ikafanikiwa. Nikamwambia huyu hafanyiwi. Akanambia hakuna njia nyingine, hiyo ndio njia. Nikasema kuna Mungu aliyeumba figo, aweza weka figo bila mtu kukatwa, aweza weka figo bila kufanyiwa dialysis. Akaniangalia daktari, nikachukua namba yake, akabaki na yangu. Nikaondoka na mke wangu, nikamwambia Mungu, wewe jana na leo na hata milele. Yeah, hallelujah. Amerudishiwa afya. Nakwambia amerudishiwa afya. Yeah, ukiambiwa sema miaka yake, unaweza ukasema labda yuko 30 au yuko 40 au yuko ngapi, na ameipita hiyo, lakini ni Mungu anayerudisha. Nasema ni Mungu anayerudisha. Ninapotembea na hii fimbo usifikirie mimi ni mgonjwa. Mimi si mgonjwa, mgonjwa ni wewe, mimi ni mzima. This is a testimony. Oh, hallelujah. Kuna kurudishiwa. Akaambiwa mrudishieni yeye mali yake iliyochukuliwa, arudishiwe. Watoto wake ambao wameenda na adui arudishiwe. Watoto wake ambao shetani amewateka nyara arudishiwe. Waliologwa na wakaenda, kuna nafasi ya kurudishiwa. Aliyefutwa kazi na akanyang'anywa. Hey! Hata jana nilikuwa na mshirika wangu mmoja aliregeshwa kazini, alikaa miaka 4. Mwezi huu anangojea mshahara wa miaka 4. Amerudishwa na akaambiwa alipwe mishahara yake yote. Mwezi huu wa 7 anangojea mshahara wake wa miaka mingapi? 4. Na sika mshahara tu, ni mshahara safi sana, mshahara mzuri. Kuna Mungu anayerudisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mapenzi ya Mungu kila aliyeokoka arudishiwe. Kilichomezwa kitapikwe, na kikitapikwa bado kina thamani. Ndio sababu mbwa akitapika anakula matapiko na bado yana thamani ya kupeana vitamin kwa tumbo la huyo mbwa. Chochote shetani amekimeza chako akitapike, na kikitapikwa kina thamani. Oh, haleluya! Usione kwamba kila matapiko hayana maana. Kamuulize Yona, alikaa tumboni mwa nyangumi Siku tatu alipotapikwa alitoka na upako. Yeah, hallelujah. The devil is a liar. Atatapika. Nasema atatapika. Soma Ayubu mlango wa 20 mstari wa 15. Siongei porojo, naongea Biblia. Nategemea Biblia, naishi kwa Biblia. Ni mzao wa mtu aliyekuwa na Biblia akisoma kila siku. Haleluya. Ayubu 20 mstari wa ngapi? Wa 15. Nisomee.
Amemeza mali naye atatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake.
Amemeza mali za watu. Shetani ni mubaya, na walokole wamekuwa wapumbavu, kutosheka na vitu walivyonyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Liko andiko nalijua, akupigae huku geuzie na huku, umegeuza ukapigwa huku ukapigwa huku, ikaisha, na bado shetani anakuandama. Ukanyang'anywa mume, ukabakishiwa watoto. Ona vile shetani alivyokatili. Mume akaenda, ukaokoka, ukawa single mother, ukasema wacha nilee watoto wangu. Shetani akanyemelea hao watoto. Saa hii hata kanisani hawataki kuja, wamekuwa mateka, shetani amewafungia. Hebu tuende kwa maandiko. Isaya 44 na mstari wa 42 na mstari wa 22. Isaya
42 ama 44.
42:22. Isaya.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka watu hao, wamekuwa wateka watoto wa watu waliookoka. Si mapenzi ya Mungu uokoke na ubakie kuwa peke yako. Si mapenzi ya Mungu uokoke na mumeo abakie kwa dhambi miaka 3, miaka 10 na ibakie hivyo. Si mapenzi ya Mungu. Kama Rahabu kahaba wa Jeriko alitenda mema akaokoa jamii. How about you kwa jamii yako? Mungu alipompata Ibrahimu akasema, na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Yeah, hallelujah. Usinipungie mkono wako. Ulee mtoto, uzae mtoto, umpeleke shule, unatarajia awe daktari, awe lawyer, awe mtu bora, awe engineer, awe mjenzi, au awe karani, awe mtu wa faida. Alafu shetani aende akamkamate, amtie gereza la kula madawa ya kulevya, apotelee mbali. Hakuna mtu asemaye rudisha. Nimekuja niseme, ni neno tu likisemwa na likiaminiwa, huyo mtoto mahali alipo anaweza rudi. Nasema aweza rudi. Ni hatia, ni maonevu ya kishetani kwa uzao wa tumbo langu uende na shetani. Ni maonevu, ni makosa katika ulimwengu wa roho ya uzao wako uchukuliwe mateka. Leo ninasema rudisha mahali umeweka. Ewe joka wa zamani, tapika. Mtoto wa mama yule anahuzunika, alilea kwa gharama, aliteseka. Nasema yuko Mungu arudishaye. Hey, haleluya. Kurudishiwa.
Yaani Mungu akiamua kukurudishia, mashetani wasimame bado anakupa. Wasimame wapinge bado inafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu apewe sifa. Amos mlango wa 9 mstari ule wa 11. Amos mlango wa 9 mstari wa 11.
Siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanye hayo. Angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimaye atamfikilia avunaye, naye akanyagae zabibu atamfikilia apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake. Nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake.
Sikia, ni ukatili wa hali ya juu ya ufanye kazi na usile kwa kazi hiyo. Mungu akiwa mbinguni aliwaangalia wakulima wa Israeli wanalima, wakabeba ngano zao. Wakati ile ngano inatengenezwa, takataka zinaanguka kando, akakuta kuna wakulima makatili. Huyo ng'ombe afanyaye hiyo kazi anafungwa lijamu. Mungu akaweka sheria, usifunge kinywa cha ng'ombe apurapo nafaka. Yani ni ukatili, unarauka kwa kazi, lakini kazi hiyo haikupi faida. Miaka 20 in Nairobi huna ploti hata 10 by 10, kwa umeonewa, maana umefungwa. Bwana akasema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Kwani Mungu alikuwa anaongea juu ya ng'ombe na Israeli, au kuna fumbo fiche kwa ajili ya walokole waliotakaswa na damu ya thamani, waliookoka, walio waaminifu, walio kanisani, lakini Ibilisi amekamata uchumi wao, Ibilisi amekamata mapato yao, Shetani amekubandikiza ugonjwa unaokula pesa zaidi ya wewe unavyokula. Shetani, nasema leo kuna kurudishiwa, anaregesha afya. Nasema afya Bwana akurudishie. Anasema naijenga tena maskani iliyoharibika, najenga tena majumba yaliyoharibika. Haleluya! Ikiwa umeokoka, ni haki yako upate urithi, upate heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeokoka, siongei na wenda kanisa, naongea mtu aliyeokoka, ni haki yake arudishiwe, arudishiwe. Ni hatia, ni dhambi, ni dhuluma uzae mtoto. Kuna wamama hapa, naamini wako akina mama ambao hawajaweka pombe mdomoni, hawajanywa katika wasichana wao, hawajanywa, wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaje mtoto wako awe mlevi? Ingalikuwa ulipokuwa na mimba ulikunywa, hizo chembe chembe za kemiko ya pombe zingeaffect mtoto. Unanisikia? Hata baba akiwa ni mlevi, chembe chembe hazishiki mtoto aliye tumboni. Yule mama aliyepata mtoto aliambiwa Huyo mtoto utakayemzaa ni mnadhiri wa Bwana. Kwa hivyo kuanzia leo we mama usinywe divai, mzee hakukatazwa. Ninyi mwasoma sayansi gani lakini? Sasa wewe mama ambaye haukunywa pombe, leo shetani amemkamata mateka uzao wa tumbo lako. Uzao wako ameukamata mateka. Kamekuwa ni kalevi, hakataki kuchana, hakataki kuoga, hakataki kupiga mswaki, kanaona pia ni fashion. Kakienda dukani, yani shetani pumbavu sana, hawezi kununua suruali smart, anunua suruali zilizotobolewa tobolewa. The devil is a liar. Nimekuja kusema waliotekwa nyara Bwana awarudishe. Ninawadai kwa madhabahu hii, ninaongea kwa madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Akasema utakanyaga nyoka na nge na nguvu za adui, na hakuna kitakachowazuia. Rudisha. Pungia mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, nirudishie vitu vyangu vyote. Unajua kama wanaloga huwa wanaongea, wanasema wakitaka tumbo lisizae wanaweza wakachukua kasuruale kandani kako, wakaenda kwa mizimu wakasema mwenye suruale hii na asizae. Wewe uliokoka wajua kunungunika kunungunika, hujui kuomba na hutaki kuomba na hutaki kuongea, lakini siku ya leo umebahatika wewe ambaye Bwana amekuhifadhi na kuwa ndani ya ibada hii. Haukuja kibahati mbaya. Kwenye ibada hii kuna neno lako, na kwenye ibada hii kwa kitu chako kilichopotea, the devil is a liar, atarudisha, atakiregesha. Bwana afanye vita, ni Mungu wa vita. Alipigana zamani, apigane kuanzia leo. Natuma vita kwa mtoto aliyepotea, maana nina mamlaka. Nasema vita, ni Mungu wa vita, ni Mungu anayepigana. Haleluya! Ikimgharimu kwamba adui ni aingie mchangani, ataingia mchangani na mtoto wako achwe huru, mtoto wako achwe huru. Uzao wa tumbo lako hautaenda na adui. Nilikuzaa watoto waende na adui. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nilipiga magoti mimi, tukaomba, tukapanga fasting. Mimi, Bishop Kakala, Bishop Chigodi, Pastor Mwendwa na Nzioka, siku 7 fasting, kila mtu kwa ajenda yake. Ajenda yangu ilikuwa sizai, sina mtoto, na kila mwingine kwa ajenda yake. Tukaenda prayer house Likoni. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kulizaliwa kina Joshua. Unajua mbegu takatifu napoiona inatenda kazi, mimi nampa Mungu heshima kwamba Joshua, endelea, una mahali utafika ambapo baba yako hajafika na Mungu amekuandalia, unless utapaona kuna mahali. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ilipofika usiku, Bwana akaniambia, ondoka uende nyumbani, maana leo ukikutana na mkeo utapata mtoto na ataitwa Faith. Nikawaambia wapendwa, fasting imeisha, maana Bwana amenijibu. Ayeba hande amenijibu. Nikaenda nyumbani nikafanya kile Mungu ameniambia, mimba ikapatikana, mtoto akazaliwa. Kwa ajili ya influence ya kidunia nikapewa ripoti, mtoto ana mimba. Ikasema no, yuko Mungu awezaye regesha yaliyoangamia, heshima iliyoharibika.
Kuna Mungu anaweza regesha. Nasema kuna Mungu anaweza regesha. Unipungie mkono wako. Mimi si mwenda kanisa, mimi nimeokoka. Na kila aliyeokoka kuna kusudi la wokovu. Matendo, soma kitabu cha Matendo 26 mstari wa 16. Matendo ya Mitume. Hatuokoki tutubake tutenda rithi mbinguni. Dada, tutenda rithi mbinguni. Nani aliyekuambia? Nani aliyekuambia kwamba mbinguni kuna sherehe ya polisi wa Kenya wazunguke wasimamishe roundabout ili wewe upitishwe? Nani aliyekuambia hivi? Mbinguni hakuna soda baridi. Ni hapa duniani. Ni hapa duniani. Umepoteza, kimeibwa, kimeenda, kiregeshwe. Soma.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii.
Sababu gani?
Nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako.
Nikikuokoa, wokovu si holela holela. Nikikuokoa
na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Sasa wengi wetu tunaamini tumesamehewa dhambi, lakini huu urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliye duniani kuna urithi wake Mungu ambao amemtengea. Yaani ukiokoka automatic kuna urithi ambao Mungu amekutengea, mali iliyofichwa, iliyo shimoni, iliyofunikwa, milango iliyofungwa. Mtu ambaye zama za kale ulikula chai na mkate ulio na Blue Band na mkate na kanyama, leo vimeenda, wanywa chai peke yake, pesa hakuna. Ukiulizwa na watoto unawaambia ndio kind of the life, this is how life it is, down and following down. Mungu anasema yeye alimaye atamfikilia apandaye, yeye avunaye atamfikilia avunaye zabibu, kwamba hakuna mwezi mpevu hapa. Shetani amekupiga chenga na pesa yako ameichukua, na mlango wa fedha umekwama. Nina ujumbe kwa ajili yako. Yuko Jehova akipita mbele yako, mlango na kuwa wazi, mlango ukiwa wazi na mali iliyofichika anakutolea hazina zilizofichika katika jina la Yesu. Mlango wako wewe unayeniangalia, mlango wako ambao umefungwa, milango ya chuma ikatike leo. Nina upako wa kusema na mlango uachiliwe wazi. Hey, haleluya! Nimekuokoa, wafumbue macho, waache nguvu za shetani, waelekee Mungu, wapate msamaha, wapate na urithi. Bwana Yesu asifiwe. Najua nimuuliza Mungu, kwa nini nimepona? Nimestahili nini mpaka nipone? Bwana akaniambia, nimekuponya ili uwe shahidi, maana kwa ule ushujaa wako na kutokuogopa kwako utawaambia watu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. 25 years nimekuwa nikisoma kwa miwani. Nienda kwa daktari, daktari akaniambia ni kawaida unapopita 50 years macho kupunguza kuona ni kawaida. Kanunua miwani ya kwanza, nilinunua 7,000 magandia. Nilipokufa nikafufuka, ninaona, najisomea. Huo ni muujiza wa kwanza ambao huambia watu, hata kama huamini, amini huo.
Si useme ameni nzuri? Naona najisomea already. Mwaka huu nimesoma New Testament, nimemaliza, niko kwa Old Testament, nimalize kabla ya mwaka kuisha. Tena sikuisoma tu kama mashairi, na study kitabu baada ya kingine. Nataka neno la Mungu liwe ndani yangu kwa wingi. Nataka kuchallenge wazee wa kizazi changu. Nataka kuwaonyesha uwezo wa Mungu kwa mimi, uwezo wa Mungu aliyenipatia nafasi ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kaambwa na sukari, mara sukari iko 10 na ngapi, mara sukari iko nini. Nikasema hatutaishi hiyo. Asubuhi lazima udunge kidole, jioni lazima udunge kidole. Nikanena naye, sukari unainenea. Naambia sukari ni utulie, imetulia. Hai. Ni mzima. Si ushuhuda wa Paulo na Sila. Ushuhuda wa Paulo na Sila upo na wa leo upo, na wewe kwako inawezekana. Kurudishiwa ni sheria ya rohoni. Murudishieni kilicho chake. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Apewe, atumie mwenyewe, tavitumia mwenyewe. Yani baraka zangu, milango yangu iko wazi kwa baraka zangu. Shetani hata niacha niende kwa baba alafu niambiwe hii ilikuwa yako, hii ilikuwa yako, hii ilikuwa yako. Nachukua uzeeni, nabarikiwa uzeeni. Akudanganyaye kwamba ukijenga nyumba na una miaka 60 hiyo nyumba si yako, huyo ni muongo. Naijenga yangu kuanzia mwaka ujao, naanza kujenga nyumba yangu. Akijenga, Biblia inasema hawatajenga akakaa mtu mwingine, nitapewa nafasi ya kuishi. Wewe kama unafikiria umeshachelewa, ni wewe. Nitaendesha gari nzuri zaidi kwa ajili ya Injili, nikikiambia kizazi hiki yuko Mungu anayebariki. Haleluya! Afya na uzima, it is my portion. Afya na uzima. Kutembea na hii fimbo itakuwa ni ushuhuda. Nalipata ajali, nikavunjika mguu, nikaumia, nikafa, nikafufuka. This will be a testimony. Maana wengine lazima muone ndio muamini, na siwezi kutolea nguo ili uone kofi vile nilivyopasuliwa hapa. Siwezi. Si unipungie mkono wako. Wewe usifikirie kwamba ni mgonjwa. Naendesha gari hapa mpaka kwangu Taveta. Kama huamini nipe funguo na hiyo yako. Sitafuti dereva. Ala, nimepona. Kwani ripoti ya Mungu yaongea nini juu yangu? Nipungie mkono wako. Wasichana waliodhulumiwa wakakosa toba, wakawa na uchungu, wakawa na majuto. Ule uchungu ukazaa mzizi wa uchungu. Maana yule kijana alimdanganya. Nilienda kwa kesi nyingine. Kesi ni huyu jamaa alikuwa ni kijana peke yake, lakini amebaka msichana kiukora. Alitembelewa na wasichana wawili, wakamsaidia, ana homa, wakampikia, ndugu katika Bwana. Kamaliza, kaachiwa chakula hapo. Baada ya siku mbili, yule dada akamwambia mwenzake, tumtembelee yule ndugu tena. Yule ndugu kumbe amepona, amefanya kama vile mtoto wa Daudi tu. Mwingine akasema mi leo niko busy, siwezi enda. Kakajipeleka peke yake. Kalipojipeleka ndani ya nyumba hakakuweza kupiga kelele, kakabakwa. Lakini hata hivyo ikapatikana mimba sasa. Sasa ikawa ni kesi imepelekwa kwa mchungaji na kamati ya wazee fulani. Wanasema ulifata nini kwa kijana? Kwa nini ulienda peke yako? Kijana anapewa haki na hana haki. Maana uasherati ni uasherati, ni wa yule aliyefanya na anayefanywa.
Ni uasherati. Nikamwambia hapana, haipaswi kuwa hivyo. Sasa pengine ulidhulumiwa hivyo, yako haikuwa mimba, pengine hata ukapewa ukimwi. Sasa una uchungu, una ghadhabu, unaweza ukaandika kwa Facebook wanaume wote kumbavu, kwa sababu una uchungu. Nina habari njema za Yesu aliyeniokoa na akanisamehe. Unaposamehe na unapoachilia, Bwana hutenda njia pasipo na njia. Haleluya! Kilema chako chajulikana, watu wanakujua, lakini uko Mungu hata akiambiwa na mtoto bado atasema ni huyo huyo. Hata akipelekewa ripoti mbaya bado atasema ni huyo huyo, maana Mungu ana mpango mwema. Si vema huyo mtu akae peke yake na kuambia Bwana akutendee mlango. Yeah, hakuna kupoteza muda. Mungu akisema amesema, sitachelewesha neno langu tena. Akisema, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mrudishieni. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wa 8 mstari wa 4. Mwanamke huyu alinyang'anywa nyumba yake, akanyang'anywa nyumba yake na shamba lake, sababu amesafiri. Gehazi akawa anaeleza mfalme habari ya huyu mwanamke, vile Elisha alivyofanya muujiza. Mfalme akiwa anaelezwa, mwanamke akatokezea, moyo una kilio kama wewe ulivyo na kilio, lakini ashukuriwe Mungu, maana unakutana na ujumbe huu. Mungu ashukuriwe, maana ujumbe huu ukiuamini unarudishiwa, unapewa kilicho chako. Order from above, order from heaven. Nisomee wa mstari.
Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Mrudishieni yote, si nusu. Geukia jirani mwambie kuna nafasi ya kurudishiwa vyote. Nasema mwambie jirani yako iko nafasi ya kurudishiwa vyote. Umepoteza, lakini kuna nafasi ya kurudishiwa vyote. Yuko Mungu huongea, na Mungu akiongea hakuna wa kupinga. Hebu nisomee Yona 2 mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Yona 2, Mungu huongea.
10. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Mungu yuko wapi? Mbinguni. Samaki yuko wapi? Baharini. Amemeza nini? Yona. 3 days alipommeza, amri kutoka mbinguni, mitambo ya kusaga chakula isimame. Mitambo ikasimama. Amemezwa. Yona anasema nalipiga magoti kwenye vilindi ndani ya tumbo la nyangumi. Yona akajua yuko ndani ya tumbo la samaki, anapumua. Samaki akipumua na Yona anapata uhai. Akapiga magoti, akamlilia Bwana.
Kwenye tumbo la samaki. Haijalishi tabu yako iko mbali kiasi gani, kilindi chako ni kikali kiasi gani, Mungu akaongea na samaki, peleka huyo kwenye ufuo wa nchi ile nataka aende, mupeleke Ninawi. Spidi ya yule samaki ya kwenda mbio. Yona amepiga magoti, Yona anaomba, samaki anasikia mbio zake, mpaka kafika. Wamama wako hapo, wengine wanafua, wavuvi wametoka, samaki likatoa mdomo hapo ufuoni, pa! Kinachotapikwa bado kina thamani yake. Toa pepo mali, toa pepo, tukakemea pepo. Kamsichana kamemaliza form 4 kakatapika noti ya 50 mpya, alimeza miaka 4 iliyopita akaitapika. Bado noti ni ile ile, bado noti na thamani yake, haikupungua thamani, maana imekaa tumboni miaka 4. Kama yako imeenda na shetani, una nafasi ya kumwambia shetani, utatapika vitu vyangu na vihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Umepoteza furaha ya ndoa, ilienda. Shetani ni mwizi, huiba furaha ya ndoa, yale mafuraha, ile amani ndani ya nyumba ulitarajia vimeenda. Akija mume ni kama jamaa wa magereza, kamba yasimamia mahabusu, hana wakati wa kuongea, waweza regeshewa. Naongea kurudishiwa hata furaha ndani ya nyumba, amani ndani ya nyumba, shangwe ndani ya nyumba, vigelegele katika jamii viregeshwe. Shetani utarudisha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka iliyopewa, vitapike ulivyovimeza. Pigia Yesu makofi mazuri. Kurudishiwa. Sheria ya rohoni ni mpango wa Mungu. Murudishieni mali yake tangu siku alipoondoka, tangu siku ulipookoka. Kuna nafasi urudishiwe marupurupu yako yote. Kuna nafasi kama ulifutwa kazi, uajiriwe kazi nzuri na ulipwe marupurupu yako. Kama ulishtakiwa na ukaonewa na ukanyang'anywa, iko nafasi ya kurudishiwa. Nasema afya iliyodorora imedhofika, afya yako kila jioni baridi ikija, hati wewe ni mgonjwa kwa ajili ya baridi, na shetani anakuambia ni msimu wake. Ikifika jioni una homa la jioni. Nina habari njema, kwa kupigwa kwa Yesu afya yaweza ikaregeshwa, ikaregeshwa. Mungu huyu aliyeturudishia na kutupa nafasi ya kuishi tena, ninamwambia anawezekana kwako, kwa watoto wako, kwa uzao wako. Bwana hakuregeshe kwa kuja ibada hii. Mungu hakuregeshe kwa matendo yako mema yaliyosahauliwa. Nasema order from above inasema murudishieni. Ah, hallelujah. It is an order. Kupona si tafadhali. Kupona ni amri. Amri ikitolewa ipate watu wa kuitekeleza. Amri. Bwana Yesu asifiwe. Kupona ni amri. Order. Amri from above. Mimi ni Bwana nikuponyaye. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni haki yako kupona. Kama utameza Piriton upone, ni upone. Utameza Panadol upone, ni upone. Ni hatia kumeza Panadol kila siku kama ambaye ni chakula, ni hatia. Ni upone. Na ndio sababu siamini kwamba nitakuwa mtumwa wa daktari. Siwezi amini, sikubali. Kwanza Charo mwenyewe haugui. Kama hujui hivyo, huyo Charo haugui. Unaougua ni huu mwili ambao unaweza sema basi kama wewe mwili hutaki kupona, wacha mimi nitoke niende zangu. Mimi leo nikitoka kwenda kwetu siendi na vyuma. Vyuma vitabaki kwa mwili huu. Si unipungie mkono wako. The original person haugui, haumwi, hawi mgonjwa. Inalokuwa mgonjwa ni hili jumba la nje. Oh, lina pressure, sijui nini, pressure hii, sijui nini, sukari, sijui chumvi, pilipili, ni nje. Lakini yule original Charo haugui. Si unipungie mkono wako. Sasa huyo kwa maana haugui, kwa nini nikae kwa jumba ambalo hilo jumba ni michanga na litarudi mchangani, linisumbue? Naambia mwili tulia, usinisumbue. Ndio siamini mtu anakuambia, "Unajua mama mchungaji, sikuja kwa ibada maana nilikuwa nasikia baridi." Mimi nikose ibada? Mimi nikose ibada kwa hili jengo? Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni mapenzi ya Mungu urudishiwe vitu vyako vyote, kisibaki hata kimoja. Aliposema nitaujenga Yerusalemu, Yerusalemu utakuwa mji wa kweli, wamama wataonekana, wazee walio na mkongojo, maana ni wazee sana. Nimeurudia Yerusalemu. Tunakataa habari za porojo, tunakataa injili ya vitambaa. Sikuja nikuuzie kitambaa, nina neno nikilinena jambo la tendeka. Nazaambia naye mgonjwa, mwamwambia pona na anapona. Naye aliambiwa ni kansa, ni kansa. Kaambia kansa tulia, ikatulia. Kama huamini ni wewe, na kwa kukosa imani kwako unabakia. Wangapi wameenda kuangalia wagonjwa hospitali? Kama ushawahi kwenda. Wangapi waliuliza katika hii hali Mungu anasema nini? Hilo swali niliulizwa jana. Matatizo ya mtu hapa. Je, kuna mtu ashawahi kuambia hili tatizo lako Mungu anasema nini? Kama la uchumi, utaulizwa status zako za financial, vile umeanguka, vile umefilisika, na una mawazo gani, na inaishia hapo. Kama ni ugonjwa, utaulizwa umeenda hospitali kwanza, daktari amesema nini? Are we supposed to believe what the doctor says kuliko kuamini kile Mungu anasema? Sasa ni sawa, mmekosa kuamini Biblia. Simuamini basi huyu Charo, maana mmemuona. Bwana Yesu asifiwe. Nimebebwa kwa wheelchair, nimelala kimgongo hivi 3 months, siwezi kuinuka. Na ikifika Jumapili mimi nivae niende kanisani. Kwa nini? Hutanizuia na ibada. Na nikamwona Mungu akiponya watu nikiwa nimelala, nikitoa pepo nikiwa nimelala. Sasa kama huamini ya Paulo na Sila, unafikiria ni story ya kutungwa. Si uamini hii, si upone leo, si Mungu akufungulie mlango leo, si inawezekana. Si Faith alikuja huku, si akasomea huku, mkajua failure ya Faith ilivyotokea na ikaisha hivyo, na ikatokea Bwana akatenda kama alivyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Si effort yangu, si effort ya huyu mama. Mungu akaingilia kati. Si Mungu aingilie kati masuala yako leo. Nimesimama mahali hapa kusema si Jehova akupiganie leo, si akurudishie. Si kimeenda, si afya yako imedorora. Si usimame uje hapa mbele niombe na wewe. Simama kwa miguu yako. Hili si swala la kupapasa papasa. Mimi nilikuwa nimekusudiwa, mimi nilikuwa ninizikwe, Mimi singelishwa keki na Faith, mimi singeona harusi yake, lakini Bwana akanitendea, akanirudishia nafasi ya kuishi ili niyaone, niyasumulie matendo ya Mungu. Njoo kama unakuja, njoo. Usiwe mtu wa kusema naangalia wameenda wangapi ndio niende. Wewe ndiwe uliyeibiwa. Ulipokuwa 18 years haukuwa na afya hiyo. Ulipokuwa 20 years haukuwa na afya hiyo. Shetani amekuonea. Reke pashenderebo. Nasema shetani amekuonea. Umenyang'anywa, ulikuwa kila mkate mzuri ukaenda. Aliyekupenda alikuwa dawa, akakwambia I love you, akakudampu. Mungu akufungulie mlango tena. Kuna mara ya pili jamani, nasema kuna mara ya pili jamani. Kama unatoka kuja, njoo haraka. Kuna uponyaji, kuna uponyaji. Kwa kusudi hili Bwana alinipatia nafasi ya kuishi kwa kusudi hili, ili nikinena wagonjwa wapone, aliyetasa apate watoto, aliyetasa apate watoto. Oh, haleluya! Kwa sababu hii Bwana akanipa nafasi ya kuishi. Nilikuja duniani, sikuja duniani kula sima tu na muhogo na kula viazi asubuhi na kunywa chai. Hapana, liko kusudi la Mungu aliloniletea duniani, ili nikinena wagonjwa wapone. Natarajia, ninatarajia, nina matumaini kama maandiko yasemavyo, mtu apone, apone. Ye paseka intarama. Umenyang'anywa, umenyang'anywa, ungalikuwa mbali, ungalikuwa mbali, lakini ukanyang'anywa na mwenye nguvu. Adui yako ana nguvu kukuliko, na vikaenda, na ukasamehe na vimeenda. Kuna nafasi ya kurudishiwa tena. Mungu anasema nitawarudisha wana wako waliochukuliwa mateka, nitarudisha afya, nitakurudishia afya na uzima. Mungu anasema nitarudisha yaliyoibwa, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na parare. Jehova anasema nitarudisha. Seketekora Masai, nasema kuna kurudishiwa. Nakataa, nakataa, nakataa aina zote za magonjwa. Acha zitii sasa, tii kwa jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa tii kwa jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu ninanena kwa mamlaka niliyopewa ya kuambia mlima ng'oka na ukang'oka. Leo nanena kwa mamlaka hiyo, pona kwa jina la Yesu. Shalabakaya ndorobosekerebosia. Inua mikono yako uliyekuja hapa na wewe uliye huko nyuma, inua mikono yako kuelekea watu hawa. Lazima shetani aachilie. Nauliza wachungaji, pandeni kwenye madhabahu tuombe na watu hawa. Ni hatia kuja kwa mkutano kama huu na utoke na alsasi zako, na utoke na TB, na utoke bado unateseka. Ni hatia, maonevu ya ibilisi. Reketekena anderebosia shalabaka toriama anderebo bialabasa. Pona leo, pona leo, pona leo, pona leo kwa jina la Yesu. Pona leo kwa jina la Yesu. Pona, pona in the mighty name of Jesus.